Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Karibisha kwenye magazeti ya leo. Jina langu ni Roda Simba. Basi moja kwa moja na kukaribisha na tunaanza kwa kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania leo. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kubwa ni tiba asili ya korona yazua gumzo nchini, wengi waikubali, ulinzi waimarishwa Amana. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini serikali yatangaza bei elekezi ya sukari da 2600. Habari inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiangazia taarifa nyingine, watu milioni 28 kuwa na vitambulisho vya taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Wakurugenzi 33 matatani Dodoma, kinara mapato. Habari inapatikana katika ukurasa wa tano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. BAKWATA yapiga marufuku kufuturisha, habari inapatikana katika ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hilo kwa sasa na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele. Habari kubwa katika gazeti hili ni tishio korona, DC anika kilichojiri hospitali ya Amana, ni hofu ya wagonjwa kutoroka, polisi kuchunguza, waziri aonya watoa huduma kukimbia wagonjwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Lakini Dr. Reginald Mengi alipenda kuiendeleza sekta ya habari. Habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Serikali yataja bei ya sukari. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Jela maisha kwa kubaka binamu yake kwa miaka 8. Habari katika ukurasa wa tano wa gazeti la Nipashe. Lakini Yanga sasa kimya kimya. Habari katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hili la Nipashe kuweza kuyafahamu haya yote kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Habari kubwa ni BAKWATA yaweka utaratibu mfungo wa Ramadhani, yasema itakuwa haramu mwenye dalili za virusi vya korona kwenda msikitini, yazuia ufuturishaji wa pamoja, ikishauri wenye uwezo kugawa vyakula visivyopikwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne gazeti la Mwananchi. Safari ya mwisho ya mchungaji Rwakatare, habari katika ukurasa wa sita. Serikali yatangaza ukomo bei ya sukari ni shilingi 2600 hadi 3200, habari katika ukurasa wa nne wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tufunge Ramadhani na tuombe tuondoshewe na korona, habari inapatikana katika ukurasa wa 10 gazeti la Mwananchi. Uteuzi wa mwisho wa uchaguzi mkuu 1990, wajumbe tume ya uchaguzi wateuliwa, habari inapatikana katika ukurasa wa saba wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa ya gazeti hili la Mwananchi kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa na kamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kurasa wa mbele. Habari kubwa ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya mwaga ajira, bajeti yake yashuka kutoka shilingi bilioni 921 mwaka 2019 2020 hadi shilingi bilioni 899 mwaka 2020 21. Habari katika ukurasa wa nne. Lakini Ummy asema wahudumu wa afya msiwakimbie wagonjwa. Serikali yaelezea kilichotokea Amana, yatoa wananchi hofu. Habari katika ukurasa wa nne gazeti la Mtanzania. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari. Habari katika ukurasa wa tatu. Mtazamaji, basi moja kwa moja kama nakala yako sasa gazeti hilo la Mtanzania kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hili kwa sasa na kamata gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele. Habari kubwa ni serikali yatangaza bei ya sukari, yatoa onyo ni kwa mikoa yote nchini, wafanyabiashara watakaokaidi kufutiwa leseni, yataja changamoto zinazosababisha uhaba wake nchini. Habari katika ukurasa wa nne gazeti la Majira. Lakini mchungaji Rwakatare azikwa kanisa lake la kerwa na uzushi. Habari katika ukurasa wa tano. Wagonjwa wa korona wazusha taharuki. Habari katika ukurasa wa nne. Baraza la Ulamaa laagiza swala la kupunguzwa urefu. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne. Rufaa ya Mbowe vigogo Chadema kusikilizwa Mei. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu.
Lakini waganga tiba asilia wamuunga mkono Magufuli ufukizaji dawa, habari inapatikana katika ukurasa wa 15 gazeti la Majira. Nikiangazia taarifa nyingine, mshtakiwa kesi ya Lissu awekwa karantini Zanzibar, habari inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji, basi moja kwa moja kama nakala yako sasa gazeti hili la Majira kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Naangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kauli za Magufuli mawaziri wake utata, habari kubwa katika gazeti hili za tofautiana na waziri mkuu, naibu waziri wa afya RC Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari, habari katika ukurasa wa 4. Wagonjwa korona watoroka hospitalini, habari inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Maajabu mchungaji Rwakatare alivyozikwa, lakini rufaa kesi ya Kinamboe Mei 13, habari katika ukurasa wa pili. Wagonjwa 700 hudumiwa hospitali Morogoro, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Tanzania Daima. Rais wa Madagascar apata tiba ya korona, habari katika ukurasa wa 12 gazeti la Tanzania Daima. ACT Wazalendo yawatakia Waislamu mfungo mwema, habari inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini kupunguza mapro ni utata mtupu, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Na kwa sasa naangazia gazeti la Uhuru Vijijini katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni ajira za mwagwa mambo ya ndani, polisi, magereza, zimamoto na uhamiaji kuajili askari 4403. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Kifusi cha mlima cha ua wananchi, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Kigogo wa polisi anaswa kwa rushwa ya shilingi 30,000, habari inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Lakini mapambano dhidi ya korona, maimamu waagizwa kupunguza urefu wa sara, habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Ajinyonga baada ya kukiuka masharti ya sangoma wake, habari katika ukurasa wa 9. Vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona, habari inapatikana katika gazeti la Uhuru. Mtazamaji, basi moja kwa moja kama nakala yako sasa gazeti hili la Uhuru kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Mtazamaji wa SAVP Online TV, katika upande wa magazeti katika ukurasa mbele tunakuwa tumetamatisha, na sasa tunatazama katika kurasa za nyuma katika habari za michezo, na tunaanza kwa kuangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma. Chelsea wakaribia kumnasa Coutinho, habari katika ukurasa wa 22. Lakini kocha Namungo atoa tahadhari kwa corona, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Bodi ya ligi yasubiri corona itulie, habari katika ukurasa wa 23. Eymael ataka waamuzi 6, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Lakini Adolf amuunga mkono Dr. Mwakyembe, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji, basi moja kwa moja kama nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo ya michezo. Naangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo. Yanga sasa kimya kimya, yataka kukwepa hujuma katika mchakato wa usajili, yatangaza mapambano. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Neymar si kiongozi, Rafael asema, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Lakini Klopp awaonya wapinzani EPL, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Corona yamtibulia Mbappe usajili, habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Naangazia gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, habari za michezo. FIFA yaitaka Yanga kumlipia Obrey Chirwa mamilion, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Winga Alliance mkononi mwa Eymael, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu Hayo yote ya michezo. Naangazia gazeti la Mtanzania katika kurasa za nyuma, habari za michezo, Mwakinyo apewa ushauri kupandisha kiwango, habari inapatikana katika ukurasa wa 22 gazeti la Mtanzania. Lakini kapeti la Azam Complex sasa la subiri burudani, habari katika ukurasa wa 22. Kiburudani, Karen yasema nikipata sugar daddy nitamficha, habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mtanzania. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Majira katika habari za michezo, mashindano ya dunia Qatar ya karate sasa hadi 2021, Azam wambakiza Chirwa, habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Nikiachana na gazeti hili la Majira kwa sasa, naangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika habari za michezo, kupunguza mapro utata mtupu, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini Idi Moshi alipotoka honeymoon kwenda kumua mnyama, habari inapatikana katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kiburudani, Isha Mashauzi, mzee Yusuf rudini tu mjini, habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Na mtazamaji, natamatisha katika habari za michezo kwa kuangazia gazeti la Uhuru. Yanga Sports Club hakuna kukatwa mishahara, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Lakini kocha Yanga arudi darasani, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Ndairagije awavaa makocha wa makipa, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Lakini kiburudani, Irene Uwoya ya mkuta, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.